Huduma ya Ukombozi TV tupo maeneo haya na kubwa zaidi ni kuelekea siku ya kesho, sehemu ya pili ya ibada ya kurejeshwa kwenye nafasi yako. Tuliona jinsi ambavyo Mungu jana amemtumia mtumishi wake Nabii Rabi akiwa kufungua watu mbalimbali hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Niko hapa na wakina dada pia waweze kupata nafasi ya kualika watu siku ya kesho. Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Esther Abdalla kutoka Maji ya Chai.
Esther Abdalla, jana umekuwepo ibadani na kesho pia ni siku ya pili. Unataka kumwambia nini mtu ambaye anatutazama aweze kufika naye afunguliwe siku ya kesho?
Nataka kualika ndugu jamaa na marafiki wasikose kwenye ibada ya kesho, maana tumejifunza vitu vingi na watafunguliwa kama watu wengine tulivyofunguliwa kwa siku ya jana.
Ndio. Jana ulikuwepo?
Ndio.
Hebu tuambie kitu kimoja ambacho ulijifunza katika ibada na mafundisho mazima, ama jinsi ambavyo umeona Mungu akimtumia nabii siku ya jana ya kurejeshwa kwenye nafasi yako.
Kwangu mimi nilijifunza, unaweza ukawa unafanya kazi lakini kumbe sio nafasi yako, na mtu mwingine anaweza kuta anatumia ile nafasi ambayo wewe ndio ulitakiwa ukae, ukawa unafanya kazi bila mafanikio, bila malengo yoyote, kwa hiyo unakuwa hauko kwenye kiti chako cha halisi cha kiti, yani kiti ambacho ulitakiwa ufanye hiyo kazi, kwa unakuta unafanya kazi bila kushikiwa kiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa uelewa wangu mimi niliona kwamba lazima tushike kiti ili tuweze kumiliki nafasi zetu ambazo tunatakiwa tukae.
Hapa ukumbini, mtazamaji, tunazungumza na watu wa Mungu kuelekea ibada ya kesho. Dada, Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Maureen Elias kutokea Maji ya Chai.
Maureen, jana ulikuwepo ibadani?
Ndio.
Kesho ni sehemu ya pili ya ibada hii. Unataka kumwambia nini mtazamaji? Pata nafasi pia ya kualika ndugu jamaa waweze kuhudhuria siku ya kesho.
Napenda kuwakaribisha wote popote walipo, wawe ni mbali ni karibu, usione umbali kwamba ni sababu ya wewe kutokuja kufunguliwa, kwa sababu kila kitu kinapatikana. Kwa hiyo vyote tunapata kwa Mungu. Unaweza ukatumia hela yako kama nauli ukafika ukapata vingi zaidi ya vile. Kwa hiyo nawakaribisha.
Jana ulikuwepo ukumbini.
Ndio.
Ni kitu gani umejifunza siku ya kwanza ya ibada ya kurudishwa kwenye nafasi yako?
Nimejifunza vingi. Na sasa kama kwenye mtumishi alisema kwamba mimi naweza nikawa nipo nyuma ya kiti, kwamba similiki kiti changu. Kama vile naweza nikafanya kazi lakini mshahara ninaopewa sikustahili kupewa. Na niliona watu wakifunguliwa na watu wakirudishwa kwenye viti vyao.
Lakini pia una jambo gani kwa mtazamaji anayetufuatilia aweze kuhudhuria siku ya kesho?
Kwa kujitazama, kwa kujipanga, nimejipanga nije kanisani.
Ndio.
Nimshuhudie Mungu wa hapa.
Ndio.
Na nakaribisha wengine ambapo wako mbalimbali, ambapo wanasikiaga tu lakini hawajafika. Wakaribia, watafunguliwa.
Karibia. Jana ulikuwepo.
Ndio.
Kesho ni siku ya pili ya kurejeshwa kwenye nafasi. Jana ni jambo gani uliona Mungu akitenda hapa na miujiza ambayo ilitokea? Kidogo tu kwa mtazamaji ambaye
Kikubwa kuna matajiri mmoja pia akaja tu, nilikuwa nafanya kazi naye lakini jana akanipigia simu.
Ndio.
Kuna kazi moja alikuwa anataka kunipa lakini Mwenyezi Mungu akamwambia na kazi nyingine. Kwa hiyo tukaishia hapo.
Kwa hiyo umeona Mungu ameanza kurejesha nafasi zako.
Amenitendea.
Asante, ubarikiwe.